Channel ambayo sana masuala ya familia ili kupata wokovu, ili kuwa salama na amani. Kama ni mwanafamilia, huna namna nyingine ya kuweza kuishi salama na hatimaye kupata wokovu ni kwa njia ya familia. Basi kama ninavyoendelea kuongea kila siku kwamba hii channel imejikita zaidi katika mambo ya familia zaidi, sababu sisi wenyewe ni wanafamilia. Tuelezane mambo haya katika utaratibu wa familia, lakini huu ndio ukweli wenyewe. Sasa leo kama ni mara ya kwanza unafungua chaneli yetu hii, tuna maneno yameandikwa hapa subscribe, yagonge, tuna kengele inakuja nayo ibonyeze ili uende kupata taarifa za kila siku kutufuatilia. Na naomba mtufuatilie kila wakati. Leo tunakuja na mada ambayo inayosema Maria ni neema za Mungu. Basi kabla tujafikia hapo na kuendelea na mada yetu, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie na tuongoze katika mada yetu tunapozungumza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi leo tunakuja na mada inayosema Maria ni neema za Mungu. Ndugu zangu wapenzi, swala la Maria watu wengi linawakwaza, watu wengi linawapa shida, na watu wengi linawanyanyasa kiasi kwamba tunafika kiwango hata cha kukufuru. Tunafika mahali kwa kutumia akili za kibinadamu tunamwekea Mungu mipaka na kumpima uwezo wake, kwa Mungu hafanyi hiki, Mungu hawezi kufanya hiki, Mungu hawezi kufanya hiki. Ndugu zangu, Mungu ni fumbo ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulifumbua ipasavyo na kuelezea ipasavyo na kujua ipasavyo, ila siku tutakapokutana naye ana kwa ana ndio tutakapojua Mungu ni wa aina gani. Huyo Maria ambayo tunamsikia Bikira Maria, Bikira Maria, na sasa hivi imefika mahala kwamba watu wengi sasa hivi habari za Bikira Maria tunaziweka pembeni. Hata sisi Wakatoliki wenyewe sasa tumefika mahala Bikira Maria tunamweka pembeni. Na wachungaji wengi tu sasa hivi wamefika Bikira Maria ni kama msaada fulani tu, lakini sio kumzungumza kama ipasavyo Mungu mwenyewe anavyotaka tumzungumze. Niseme kwamba hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni isipokuwa Bikira Maria ndiyo njia iendayo kwenye njia iendayo mbinguni. Kama wokovu duniani ulikuja kwa njia ya Maria, ndivyo na sisi wanadamu tutapata wokovu kwa kupitia njia ya huyu Bikira Maria kwenda kwenye wokovu. Bwana Yesu amesema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni kweli kabisa, wala hakuna upinzani. Lakini sasa ili kufika kwenye njia hiyo iliyo kweli na uzima, lazima umtambue Bikira Maria, upite njia Bikira ili aweze kukufikisha huko. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuja duniani kwa njia hiyo. Pasi na hilo, na sisi lazima tuende kwake kwa kupitia njia hiyo. Sasa naposema kwamba Bikira Maria ni neema ya Mungu au Maria ni neema za Mungu, tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 9 mpaka aya ya 10. Mungu alipoumba, anasema Mungu alikusanya maji yote pamoja. Bakusanya maji pamoja, pale ilipo pakavu alipoita nchi, na yale maji aliyokusanya akayaita bahari. Kwa hiyo Mungu anapofanya vitu vyake anafanya kwa makusudi na afanya haishi njiani, ni vya milele. Maji mpaka leo hii ndio uhai wa mwanadamu. Bila maji mwanadamu hawezi kuishi. Bahari ipo, lakini kila kitu mwanadamu anachokitumia kina maji ndani yake. Ukitaka kulima lazima upate maji ya mazao yaweze kuota. Ukitaka kupumua lazima upate maji ya kusaidia upate hewa ya upate ya maji ya kunywa.
Yaani chochote unachokifanya bila maji huwezi kufanikisha. Kwa hiyo maji ni uhai wa mwanadamu. Hata ukipima kwenye mwanadamu, wanasayansi wanasema mwili wa mwanadamu robo tatu ni maji. Dunia hii robo tatu ni maji. Yakiamua kufumuka yote, manake dunia inazibu. Lakini haya yote Mungu aliyakusanya akaita bahari. Ndivyo tunavyosoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28 mpaka 29. Anasema Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwenda katika mji mmoja wa Nazareti mjini Galilaya kwa mwanamwali mmoja aitwaye Maria, mchumba wake Yusufu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwambia, salamu Maria, wewe ulioneemeshwa na Bwana. Ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia Maria neema zote za mbinguni na duniani. Alizikusanya neema zote akaziita Maria. Kwa Maria ni neema za Mungu ambazo duniani zimekuja kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Kwa njia ya neema hizo Mungu alikuja kukomboa wanadamu. Kwa kupitia neema hizo ambazo yeye mwenyewe alizikusanya akaziweka duniani, ndivyo yeye akaja duniani kukomboa wanadamu kwa njia ya kupitia neema hizo. Kwa Maria ni mgawaji wa neema za Mungu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Tunaona baada ya kupata zile neema, kujazwa neema ambazo Mungu amemjalia huyo Maria, neema hizo, anaenda kumtembelea Elizabeth. Kwa njia ya salamu ya Maria, Roho Mtakatifu anafanya kazi, anamtakasa Yohani mtoto aliye tumboni mwa Elizabeth. Baada Maria kusema, baada Maria kwenda kwa Elizabeth, ina maana Maria kama asingelienda kwa Elizabeth, Yohana asingeweza kutakaswa kwa neema za Mungu. Roho Mtakatifu asingeweza kufanya kazi kwa Yohana Mbatizaji kwa kutakaswa tumama Bikira Maria. Kwa njia ya Bikira Maria kwenda kwa Elizabeth alipeleka neema. Kwa hiyo Mungu au Yesu au Roho Mtakatifu alifanya kazi ya kumtakasa Yohane tumboni mwa Maria, Elizabeth baada ya Maria kwenda kule. Kwa hiyo Maria anagawa neema kwa njia ya mwanae Yesu Kristo. Tunaona pale kwenye harusi ya Kana, Maria anasema hawana divai. Yesu anagawa neema kwa kugeuza maji kuwa divai. Kwa hiyo Maria ndiyo mgawaji wa neema za Mungu kwa njia ya mwanae Yesu Kristo. Wapenzi katika Kristo, ndugu zangu mnanisikiliza, Maria ni neema za Mungu ambazo Mungu alizikusanya neema zote kwa pamoja akaziita Maria. Ndipo yeye akatumia zile neema sasa kuzigawa kwa wanadamu. Tunaona hayo mambo. Hebu niwashirikishe ufunuo wa mtumishi wa Mungu Luisa Piccarreta, ambao Mtakatifu Padre Francis Annibale aliuhariri na kuweka vizuri kama kwenye kitabu, na askofu mstaafu Norbert Mtega akautafsiri huo ufunuo kutoka Italiano kuja Kiswahili. Ufunuo huo huyo Luisa Piccarreta yeye alipewa na Mungu mwenyewe. Yesu anasema, anamweleza juu habari za Maria ni nani. Nitanukuu kama ulivyo, mnisikilize. Basi kwa kawaida, kabla ya yote, huwa tunamshughulikia yeye na mambo yake. Halafu ndani ya moyo wake wa kimama tunahifadhi lile jema analoomba, na kishapo toka moyoni mwake lile jema linateremka na kuingia ndani ya yule mbahatika ambaye anapasika kulipa hilo jema. Kwa hiyo haipo neema inayoteremka duniani, hakuna utakatifu unaopatikana, hakuna mdhambi anayeokoka, hakuna pendo linaloweza kuanza safari kutoka penye kiti chetu Kuelekea kwa mtu na kadhalika, bila kwanza kuingizwa na kuhifadhiwa katika moyo wake wa kimama. Yeye kishapo analikomaza hilo jema, analirutubisha kwa pendo lake, analitajirisha kwa neema zake mbalimbali, na kama kuna haja analitajirisha kwa nguvu ya mateso yake. Halafu ndipo yeye anaingiza jema hilo ndani ya yule anayepasika kulipokea. Kwa njia hiyo, yule mwanadamu apokeaye jema husika anaonja ubaba wa Mungu na umama wa mama yake wa mbinguni. Sisi tunaweza kabisa tukatenda bila yeye, lakini kwa kawaida yetu huwa hatutaki kufanya hivyo. Ni mtu gani anayeweza akawa na moyo wa kumweka huyu mama pembeni? Pendo letu, hekima yetu isiyokoma, fiati yetu yenyewe, vyote vinatuamrisha tufanye hivyo, na kamwe havituachi tutende chochote ambacho hakitashuka kupitia kwake. Wapenzi katika Kristo, hii ufunuo huu alipewa huyu mama mtumishi wa Mungu Luisa Piccarreta na Mungu mwenyewe na mtakatifu Padre Francis Annibale ambaye ni mtakatifu sasa, aliuhariri ujumbe huu na kuweka katika lugha ya Kitaliano vizuri zaidi. Na askofu wetu mstaafu Norbert Mtega yeye akautafsiri kutoka Italiano kuja Kiswahili, na leo mimi nimewasomea hapo. Nataka kusema nini wapenzi? Niwashirikishe. Hakuna jema linalopita kutoka mbinguni kuja duniani bila Bikira Maria. Na huo ubishi sidhani kama upo, sababu kama ni jema manake ni ukombozi wetu umekuja kwa njia ya Bikira Maria. Hii ndio jema kuu kwa wanadamu. Kwa njia, hakuna jambo ukombozi uliokuja duniani pasi na Bikira Maria. Kwa hiyo jambo jema lolote kuja duniani linapita kwa njia ya Bikira Maria, kwa neema hizo. Kwa hiyo Bikira Maria ni neema za Mungu na huzigawa yeye kadiri anavyoweza, anavyotaka, kwa mahitaji yake, kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Hivyo ni waombe ninyi ambao mnakazana kuwa wabishi, mnakazana kutangaza uongo kwa manufaa yenu binafsi na kujinafusisha wenyewe, kujikuza, na kwa lugha kali na povu nyingi na mikiki na mbwembwe nyingi, eti mnamtangaza Yesu, mnatangaza neema za Mungu, mnatumia neema za Mungu. Ndugu zangu wapenzi, naomba leo mjue wazi kwamba Bikira Maria ni neema za Mungu, na mjue wazi kwamba hakuna jambo linalotoka dunia mbinguni kuja duniani kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu pasi na kupita kwa huyu mama, na kwa ridhaa yake huzigawa hizo neema, karama hizo mbalimbali ambazo wewe unazitaka, anazigawa huyu mama kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Hivyo ili upate kufaidi, ili uweze kuokoka, ili uweze kufaidika, ni kuombe wanafamilia wenzangu. Katika familia ndiko neema zinakoanzia. Leo hii jamii inaharibika sana. Leo watoto wameharibika mno, familia inaharibika mno, vurugu zimekuwa nyingi duniani kwa sababu msingi wa familia umeharibika, ambako ndiko chanzo na msingi wa jamii yote duniani. Kwa nini? Kwa sababu neema hazipo. Kwa nini? Kwa sababu Mama Maria tumemhamisha kwenye familia. Kwa hiyo neema za Mungu haziwezi kufika. Tunapata malorosi ya ajabu sana. Ndio maana tunazaa matoto sasa, mazombe ya ajabu yanakuwa sasa duniani ni vurugu tupu. Sasa ili kurudisha familia, naomba tuombe neema za Mungu ziwe ndani mwetu kwenye familia. Na neema za Mungu zinakuja kwetu kwa njia ya Bikira Maria. Ndivyo Mungu ilivyompendeza, wapenzi wangu. Tusibishe, lakini si lazima, ni hiari jumbe kuupokea.
Na kuusikiliza kama tulivyosikiliza maandiko yanavyosema kwamba Mungu alikusanya maji yote akayaita bahari, ndivyo alizokusanya neema zote pamoja akaziita Maria. Ndivyo wanadamu tunaopata kwa njia ya Maria, ndivyo Mungu alivyofunua kwa njia ya Maria. Ni siri ya Mungu hiyo, ni ya milele. Mungu haishi njiani hata siku moja. Kama ilivyo Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba kwa neno lake mwanadamu, alimuumba kwa uwezo wake. Bado mwanadamu anaendelea kuumbwa na yeye mwenyewe kwa mtindo mwingine. Kwa hiyo kazi ya uumbaji ni ya milele. Kila kazi ambayo Mungu ameianzisha ni ya milele, haishi njiani. Kwa kumweka Bikira Maria na kumjalia neema zote Bikira Maria ni mpango wa milele. Tulipata wokovu kwa njia ya Bikira Maria, tutaokoka kwa njia ya Bikira Maria, na wokovu utakuja kwa mara ya mwisho kwa njia ya Bikira Maria kadiri ya mpango wake. Kwa Bikira Maria ni neema za Mungu. Naomba tuzialike ndani mwetu neema hizo, ili tukae nazo neema hizo. Mungu atujalie neema kwa njia ya Bikira Maria, atugawie neema kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo ni waombe wanafamilia kutunza familia zetu, kurekebisha familia zetu, tuombe neema za Mungu ambazo zinakaa kwetu kwa njia ya Bikira Maria, naye atazigawa kadiri ya mpango wa Mungu kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo. Ukiwa na swali unaweza kuuliza, ukiwa na mawazo, ukiwa na maoni unaweza kuweka, na mimi nitaielezea habari hizo. Kwa leo niishi hapo, niseme ndugu zangu wapenzi, karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Ursula Haule. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Asanteni sana.